Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Rudia hiyo maneno matano ya mwisho, mpate kujua. Soma.
Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
You seek to know the will of God. Kinachokufanya uishi duniani ukiwa maskini, maana hujatafuta kujua mapenzi ya Mungu ni gani. Ukitaka kufaulu katika hii dunia, uliza Mungu mapenzi yako. Muulize Mungu, ulipopanga nizaliwe, ulikuwa unapanga nizaliwe duniani kufanya nini? Uliza, unataka kujua mapenzi ya Mungu ni gani? Umefika msichana wa kuolewa, ndio. Unaelekea miaka 27, ndio. Umepata mpenzi akipotea, unapata mwingine anakuacha. Usisumbuke, piga magoti, muulize Mungu, nataka kujua mapenzi yako Bwana ni gani kwangu. Ulitaka niweze kuishi hivi bila mume? Kama ndio mapenzi yako nitaishi, lakini kama mapenzi yako niolewe, niletee mchumba. Na kweli kama wewe ni mwanaume na unagonga miaka 35 hujaoa, usiogope, muulize Mungu, niambie mapenzi yako. You seek the will of God. Tafuta mapenzi, kuyajua mapenzi ya Mungu ni yapi. Kwenu mmezaliwa watoto wanane, ni kweli, na sasa ndio hiyo kazi hakuna, elimu hakuna. Watu wanakuwa mawaziri, wengine wanakuwa wabunge, wengine wanakuwa na kazi kubwa za serikali. Wewe hata si ya serikali, hata ya mtaa hauna, hata ya kijijini hapo hauna, na hata kwenu nyumbani, hata wakichaguana mwenyekiti wa kamati ya mazishi hauchaguliwi, hata ya mazishi, hata ya mazishi. Kanisani wanachaguana, hauchaguliwi chochote. Wewe unachaguliwa tu shemasi, kubeba viti, kupeleka kulete, kubeba viti kulete, kupanguza kanisa, kufyeka nini, kupanguza madirisha. Jamani, muulize Mungu, muulize Mungu. Hauna kazi unaweza fanya? Mbingu mlipokaa baraza, mkasema duniani kutazaliwa kijana anaitwa Njuguna, atazaliwa Kenya. Huyu kijana, baraza ilikuwa na nia gani? Kulikuwa nizaliwe nifanye nini? Wakati wote wanajenga majumba ya orofa, wewe nawe unasukuma wheelbarrow ya koroga, unasukuma wheelbarrow. Wanajenga, wanajenga. Si vibaya kusukuma wheelbarrow, si vibaya hata kuchukua jembe. Muulize Mungu, ni lini watasukuma wheelbarrow wakijenga nyumba yangu mimi? Uliza maswali na una haki, maana nasema haya, njooni tusemezane. As to be yourself. Amua, amua uamue. Inaitwa tough decision. Kwa Kiswahili inaitwaje? Maamuzi, maamuzi magumu. Amua maamuzi magumu. Usiombe Mungu pesa ya kununua unga. Kataa kabisa hiyo. Omba mzee wa kanisa kama hauna. Mungu si wa pesa ya kununua unga. Mungu si wa pesa ya kununua mihogo. Mungu muombe shamba la kupanda mihogo, akupe pesa ununue shamba. Mungu anaomba yale mambo makubwa makubwa, lakini nauli ya kwenda kesho Geita usisumbue Mungu ya juu ya 1,000 3,000 hizo kama hauna kabisa, wazee ndio hawa, enda hapo lemea mmoja, na usiombe yote kwa mtu mmoja. Huyu omba 2,000 na yule mmoja, huyu mbili. Hiyo kutoa ni rahisi. Ukienda kwa mmoja uombe 20,000 utahangaika. Kwa hivyo nakupa kwamba it requires a tough decision to be yourself. Amua hutakuwa mwombaji kuanzia leo. Amina. Amua hutakuwa maskini kuanzia leo. Amina. Inaitwa tough decision. Amua. Nilipokuwa naombea watu wa Mungu leo hapa nyuma, nilipokuwa nawaombea, mmoja akaniambia niombee, akaeleza anataka asome aende mpaka chuo kikuu. Nilifurahi sana. Na Anataka akimaliza asomee uchungaji. Nikamwombea nikijua ana njozi, anaona mbali, aende shule akasome, aende chuo akae mchungaji, njozi yake itabarikiwa. Usiombe, usiombe mpendwa, usiombe Mungu, nina homa, Mungu niondolee homa. Wacha hiyo tu vitu kidogo kidogo. Hiyo enda kwa mzee wa kanisa akuombee, enda kwa pasta akuombee, homa homa maliza. Kwa Mungu ni daktari mkuu, hafanyi hiyo kitu ya vitu kidogo. Mungu ni tajiri mkuu, yeye si wa kuomba 5,000, kataa. You need to take a tough decision to be your savior. Namba 8, seek to know the will of God. Hiyo inaambatana na namba 7, tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ni gani. Namba 9, hiyo ndio inaitwa master plan. Mambo hayo unaandika ndiyo master plan. Know what you are supposed to do daily, weekly, monthly. Panga ujue unapaswa kufanya nini kila siku. Uwe mtu wa mpango. Leo ulifanya mambo gani ya kukusaidia kuendelea mbele? Kesho utafanya mambo gani? Panga kazi ya kila siku, na kazi ya leo inapangwa jana usiku, kazi ya kesho ipange leo. Kwa hivyo uwe na mkakati wa kazi ya daily masaa 24, na uko na kazi ya juma siku 7, na uko na kazi ya mwezi mzima siku 30, uko na kazi ya mwaka mzima miezi 12. Hiyo inaitwa master plan. You plan. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Wale hamsemi amina huko nyuma, wapendwa, haleluya. Sasa nataka nikupe tangazo nzuri. Mtu akija kwako, hata awe mshiriki, uone ameingia puu kama ajali, na hakuna mahali kuna shida, na hayupo hata wamekuja wawili watatu, tumeamua tupitie hapa kwako tukikusalimu. Angalia saa uone kama ni saa za watu kutembea nyumba za watu, ujue huyu ni ajali katika maisha yako. Jambo la kwanza, ana simu na hakukupigia simu, amekuja kwako na hakukutaarifu, huna habari. Watakuja labda ni saa 11 jioni au saa 12 au saa 1 au saa 8. Mtu wa aina hii, na kusihi kwa jina la Yesu, hata akiwa mshiriki, usikubali akuharibie siku. Mwambie asante kwa kuja, lakini na shughuli nyingi za ajabu, naomba tafadhali, tutaonana siku nyingine. Wacha aelewe wewe si wa kuangukiwa tu. Wacha aelewe sio lazima apite kwako akupate umekaa. Kuna watu lakini hawako hapa Katoro, maana uzuri mimi sijakuja Katoro, hivyo siwajui. Lakini huko kwetu Kenya kuna watu wana mazoea mabaya. Jioni imefika saa 12, saa 1, wameingia kwako na ni wawili watatu, na ni marafiki zako wanakujua, wanasema tupitie hapa, tumesema tupitie hapa tukikusalimu ama tukiwasalimu, tuwajulie hali. Watatu wanaume watatu, labda wawili na dada moja, lakini kina mama hawana hii tabia, maana jioni wako na watoto. Ndume zenyewe ndio hazijali, zinakuangukia puu. Wanaume kama hawa wote puu kwako, hadi kwa sababu walitoka kuombea mtu huku, sasa wanapitia hapa puu wote. Hatukujua watakuja, wanasimu hawakupiga na wameingia. Mama ameandaa, amepika tu kawali kadogo kwa watoto wawili na mzee mmoja na yeye, na ndio imeletwa kwa meza na matunda. Alafu mama amesikia ajali kwa mlango, ajali ya milele, wameingia. Anaposikia na watoto walikuwa wamepeleka masahani, sasa watu wataenda kunawishwa. Na unashangaa wanaume na wameokoka, wanaume na wenyewe hula Pasaka hata umeonana miguu, maji ikiletwa wananawa, yaani wananawa. Mama alikuwa nadhani watasema no thank you, Alidhani watasema acha, no thank you. Wananawa na mwingine anadhihaki, anasema ni kama tulileta saa zenyewe, na mnaanza kunawa. Wakisha nawa, mama akiona kweli hakuna mchezo, wamenawa, ile wali imeisha. Wanaume ni watatu na mume wake ni wanne. Anaita watoto wake wote wawili huko jikoni, anawatafutia vitu. Hata watoto wanarudi jikoni wakikinai na kuchukia watu wa aina hii, wamelete hasara. Hata kama alikuwa apike mayai, hatapika. Sasa watoto wanatafutiwa chakula huko. Sasa hapa shida iliyoko ni wewe baba ujitahidi kwa hii, ujitahidi, maana hapa ni spidi ya mdomo na mkono kama utashiba. Maana hizi dume tatu wasiposhiba wataenda kula kwao, wewe utabaki hapo na huku walitisha, wamekuja wakikutembelea. Mara nyingi hata nilipokuwa nachunga mitaa nilikuwa natangaza, na nikiwa ofisini, hakuna wakati nilienda kutembelea washiriki, na tulikuwa tunaenda na wazee, tunasema wiki hii tutatembea mtaa huu, na wanajulishwa siku fulani tuko kwa fulani na fulani na fulani, na tunawaambia msipike, msipike, maana ukweli hatutakula. Niliwazoeza wazee, elewa unaenda kula na mke wako na watoto, mbona unapeleka hasara kwa familia nyingine? Unless tukubaliane, tutazunguka na nyumba fulani ndio tutakula kukiwa na mpango, na tulizoea hivyo na chakula kwa wenyewe. Uwe mtu wa mpango, wapendwa, haleluya. Know what you are supposed to do daily, weekly and monthly. Number 10, have short terms and long terms plans and goals. Uwe na mpangilio, hiyo niliwajulisha. Uwe na mpangilio, weka magoli ambao ni lengo. Uwe na goli, weka lengo, panga, jipange, mipangilio. Mungu hubariki mtu wa mpango. Mtu ambaye hana mpango wowote hubarikiwi na huwezi kubarikiwa. Pale kwetu Nairobi kuna sehemu inaitwa Nyayo Stadium. Wale ambao wameenda huko na wale hamjaenda, nakupa tu karibu stadium. Ukitoka mjini ukielekea stadium, kuna mahali kuna miti mirefu hapo juu. Hapo juu wanakaa ndege wakubwa sana, ndege wakubwa wakubwa hata kuliko kichwa cha mtu. Hawajengi viota, wanaokota kuni vijiti ambazo zimekauka, wanaweka, wanakalia. Na ni wengi wenyewe hujisaidia chokaa. Ni ndege wajinga sana, hawajengi nyumba. Wakati wa mvua wanakaa hapo, anaingiza kichwa ndani ya mabawa, wananyeshewa. Na wakati wa mvua ndefu utakuja ukute ndege hao wengine wameanguka chini, wamekufa kwa pneumonia. Na tulipowaelewa, hata nilipita hapo na mke wangu siku ingine tukiwa ndani ya gari, nikaambia mke wangu, nikimpa hadithi ya hawa ndege wajinga ambao hawajengi nyumba na wenyewe hufa ovyo ovyo. Ndio akaniambia si hata mmoja ndio yule. Tukiangalia hapo chini ya mti mmoja yuko hapo, kikubwa kimeanguka, na tulielezwa wanakufa kwa pneumonia. Ndege kadogo kichwa chake kikubwa kuliko hii kidole, kamejenga kiota, kameweka kashimo, kameweka pamba, kako hapo ndani ya pamba. Kukinyesha kamenyamaza huko, na wajinga hawa wananyeshewa, wajinga hawa wananyeshewa, wanashikwa na pneumonia, wanakufa. Mtu hana plani. Utazaliwa kwa hii dunia, utaenda miaka 70, huko miaka